Na mpenzi mtazamaji, imetimu saa 4 asubuhi saa za Afrika Mashariki kukuletea taarifa za Matukio Mtambuko siku ya leo Ijumaa, ili uweze kumakinika popote ulipo. Asante sana kwa kuwa mtazamaji wetu kila siku. Mtazamaji, sasa moja kwa moja tuangazie taarifa hizi. Wakwetu wananiita Joash Onsare, na ni kwamba wakazi wa vibarua katika idara ya afya katika kaunti ya Uasin Gishu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa zaidi ya miaka 10 kwa mkataba wameelekea kortini mjini Eldoret kutafuta hakikisho la kuajiriwa kama wafanyikazi wa kudumu na wanaofaidi na malipo ya uzeeni katika serikali ya Gavana Jackson Mandago. Vilevile mtazamaji, wakiongozwa na John Cheruiyot Bet na Kipkogei Mundanyi wamesema wamekuwa wakipokea mishahara ya shilingi 6,000 kwa muda mrefu bila nyongeza.
Tumeomba confirmation tangu tuingie kwa hii facility. Tulikuwa before devolution. Vile tuliingia kazi ya Ministry of Health kama sisi casuals. Tumeomba confirmation, tumepita protocol zote, hatujaipata haki. Sasa tungeomba Mheshimiwa Governor atuone, atusaidie, atujali sisi. Sababu hii wakati huu tuko katika wakati mgumu wa pandemic COVID-19. Hatujaipata 5000 yenye sema kila mtu atapata. Wengine walipatiwa na sisi hatukupata. Kwa ministry zingine labda sijui.
Tumekuwa na changamoto sana katika department ya health. Kwa shida na raha tumetoka mbali na hii county. Ni kama ndoa. Tumetoka mbali na hii county. Na sasa tunahitaji mahitaji yetu hata sisi tusikike. Tunataka tukonfirmiwe, tuwekwe permanent and pensionable. Yes. Na hiyo tunasema ni lazima tufanyiwe. Tumekaa zaidi ya miaka 10. Mshahara yenye tunapata ni zaidi ya shilingi elfu, chini ya 6,000. Between 6,000 na 14,000. Na mtu umefanya zaidi ya miaka 10. Kwa hivyo sisi tunasema imefika wakati wetu wa kukonfirmiwa permanent and pensionable.
Nimefanya kazi na tumeomba kukonfirmiwa. Tumeingia ofisi ingine kwa ingine tukiomba, hatujasikizwa. Tukienda tunapewa promise, lakini hatuoni kama kuna any implementation. Tumevumilia sana na kwa miaka sisi ni wazazi. Tuko na majukumu na miaka zikienda majukumu zaongezeka.
Kazi yetu hatuna leave. Tunaingia, ukikosa kuingia hata ukiwa na shughuli uombe ruhusa unanyimwa. Tunafanya mahali pengine tuko risk, lakini hatunanga hiyo risk hata kidogo. Hii pesa ya COVID si wenyewe ndio tunafanya cleanliness, usipofanya vizuri utalaumiwa. Na hiyo pesa ikikuja hatuweki hapo. So tunaomba serikali ya Uasin Gishu watukumbuke.
We must go to court, labor court in Eldoret. Let the court decide from here. Not unless the county will confirm most of them. Not unless the county will confirm most of them. This is a court matter that must be filed by Friday.
Na tukisonga mbele na taarifa zaidi ni kwamba mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Wakati huo huo, viongozi mbalimbali wameendelea kuikashifu ama kukashifu matamshi ya uchochezi na kuitaka Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kuwajibika kwenye kazi yake. Mwandishi wetu Mwangi Maina na taarifa hiyo.
Akitoa uamuzi wake kwa kupitia njia ya mtandao kwenye Mahakama Kuu ya Nakuru, Jaji Elizabeth Usui alisema kuwa upande wa mashtaka haukutoa sababu madhubuti za kumfanya mbunge Ng'eno kuendelea kuzuiliwa.
No previous records, as none has been presented before the court. He is a member of parliament and I do not find that he is a flight risk. The chances of interfering with the witnesses has been analyzed above and they are minimal, and therefore I find no compelling reasons to deny the accused person bond.
Akimwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1, Jaji Usui amemtaka Johana Ng'eno kukoma kutoa maneno ya uchochezi, la sivyo atatiwa nguvuni tena, na vilevile kuheshimu haki za mashahidi.
And he's hereby barred from making any utterances that may tend to incite violence, stir ethnic contempt, as well as infringe on other citizens' rights as enshrined under the Constitution of Kenya.
Wakati huo huo, seneta wa Narok Ledama Olekina Amesema kuwa tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa NCIC inashindwa kufanya kazi yake, kisa na maana maafisa walioteuliwa hawakuteuliwa kwa misingi ya utendakazi, lakini kwa misingi ya ukabila.
So if NCIC itself is tribal, if all the investigating officers are from one tribe and all the majority people there are from one tribe, then how do you expect them to do their work? So really, I think it's about time that we just instill on these values and principle of public service.
Maoni yake yameungwa mkono na seneta wa Migori Ochilo Ayacko.
NCIC is totally failing. Wame fail completely. Na unajua hiyo ni tume. Jukumu muhimu sana kwa serikali ya taifa ni kuunganisha wananchi.
Spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka amewaongoza viongozi tofauti kutoka eneo la Ukambani kukashifu cheche za matusi na maneno ya uchochezi kutoka kwa viongozi wenza.
Leaders, let us watch what we say. It means a lot to this country. A small thing can make this country go to the dogs. So I really want to appeal to ourselves as leaders that even before you open your mouth to say what you want to say, find out the impact of what you're saying.
And shame any person privileged to sit in a position of authority who opens his mouth to insult other leaders, and worse still, to pay people to insult other leaders. That really is a no-no. We should not go there as a country. We must respect one another. Let us all different and varied political positions.
When people talk about drums of war being beaten, it starts from those little words. Those words which we utter without caring about the effect.
Wabunge hawa kutoka eneo la Ukambani walikuwa wanazindua wimbo wa kuhamasisha Wakenya dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa ushirikiano na tume ya kudhibiti filamu hapa nchini KFCB. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba kamati ya seneti kuhusu uhasibu sasa inamtaka inspekta wa polisi Hilary Mutyambai kufika mbele yake kwa kutomkamata gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria. Wa Iria kwa mara nyingine alikosa kufika mbele ya kamati hiyo licha ya kutolewa amri ya kufika ili kuelezea matumizi ya fedha za kaunti.
Kwa mara nyingine, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria alidinda kuhudhuria vikao vya kamati ya seneti kuhusu uhasibu kujibu maswali ya zaidi ya miaka 3 kuhusiana na fedha za kaunti, swala ambalo kamati hii inatilia shaka matumizi ya fedha hizo.
That he has also got the weight and the bearing of the plenary, so that everybody expresses an opinion on this matter. We cannot continue this way if we've got to get the devolution flourish. This is one of the negative elements of devolution.
Kwa hamaki, maseneta wakipendekeza hatua mbalimbali kuchukuliwa, kukiwemo Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kufika mbele ya kamati hiyo, kwani kulingana na uamuzi wa wiki jana alitakiwa kumkamata na kumwasilisha Wa Iria.
The reason why we have the doctrine of separation of powers is so that each house can check each other, but not to stop any other house from operating. I'm also shocked and saddened that the letter was sent by Parliament to the Inspector General, Mr. Hilary Mutyambai, and he ignored the letter. He has not responded to the letter. So, Mr. Chairman, I will be asking that we also summon the Inspector General of Police to appear before this committee to be able to respond as to why he did not, he either ignored the letter or why he did not take action in terms of the letter.
Because he's a danger to public funds, since he cannot account for it. He doesn't want to be accountable. He doesn't want to be oversighted. So when you look at section 96 and Article 225, we should make a resolution as a committee that the National Treasury forthwith ceases for issuing funds or transfer of funds to county government of Murang'a until Governor Mwangi Wa Iria appears before this committee and be able to answer audit queries and show the country that he has used prudently used. Because It seems that the governor and the county executive are allergic to issues of accountability.
Maafisa kutoka afisi ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali wakieleza masaibu wanayokumbana nayo wakati wa kufanya ukaguzi katika kaunti hiyo ya Murang'a. Na sio hao pekee, kwani tume ya EACC imekumbana na changamoto sawia, sasa wakitaka bunge la seneti kuingilia kati.
Because right now we are through with the planning for 2021, but we are worried on how we shall go to audit Murang'a, unless probably this committee gives a guidance on a multi-task team, because we also need security in this situation. Thank you.
The audit environment on the ground has not been that cordial because sometimes if a team is on the ground and then you want explanation from one of the officers, a minister or CEO, chief officer, and you can't raise them on phone. You call their phones, they don't pick. It goes even for a week that they are not picking.
Kamati hii inasema kwamba kaunti ya Murang'a haijawajibikia matumizi ya fedha katika mwaka wa kifedha 2015 2016 na mwaka 2016 2017, pia mwaka 2018 na 2019. Wakaguzi wasijue namna ya kufanya katika ukaguzi wa kaunti hiyo. Mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Sam Ongeri akiteta kuhusiana na uwajibikaji wa gavana kuhusiana na fedha za umma.
The trend of the reporting that is being seen in the books of accounts, and maybe they can give us better details than we have been able to observe and pick in your personal contact with the county executive.
Hapo kesho kamati hiyo inatarajiwa kuamua njia ya kukabiliana na ukaidi wa gavana Mwangi wa Iria. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.
Nam, shukran sana Elizabeth Mutuku. Tukisonga mbele ni kwamba naibu wa rais Daktari William Ruto amewataka maafisa wa polisi nchini kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao na kukoma kutumiwa na wanasiasa kufanikisha ajenda zao binafsi. Naibu Rais William Ruto aidha amewasuta wapinzani wake wa kisiasa akisema safari ya kuelekea Ikulu mwaka 2022 itaamuliwa na Wakenya. Mwanahabari wetu Eli Logova na taarifa kamili.
Ziara ya naibu rais William Ruto ilielekea kaunti ya Kisii Alhamisi. Wito wa naibu rais ukielekezwa kwa maafisa wa polisi na wafanyakazi wa serikali akiwataka kukoma kujihusisha na masuala ya kisiasa. Ruto kwa mara nyingine amemsuta Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kwa kile ambacho ametaja kama kutumiwa na upinzani wake kisiasa kukandamiza wafuasi wake.
Tunataka kila mtu aheshimiwe, afanye kazi mahali pake. Tunataka askari waendelee na kulinda usalama. Tunataka provincial administration wasimamie mambo ya usalama na utendakazi ya serikali. Wale wanasiasa wanataka kushindana wawachane na polisi, wawachane na provincial administration, wakuje kiwanja wakutane na mimi.
Katika ziara hiyo, naibu rais William Ruto aidha amerejelea msimamo wake wa kuendeleza safari ya kuelekea Ikulu mwaka 2022 akiwasuta wanaopinga kumzuia, akisema vitisho kutoka kwa wapinzani havitamzuia.
Tuko pamoja? Na ndio mimi nauliza hivi, badala ya mambo mengi, badala ya mashindano, badala ya ukora mingi, Wakenya wengi hawana chakula.
Ziara ya naibu rais William Ruto Kisii hata hivyo ilitatizwa baada ya kundi la vijana kuzua rabsha kupinga ziara yake kwa kuandaa maandamano na kufunga barabara za mji huo. Ni suala ambalo naibu rais William Ruto amelilaani akiwaonya vijana dhidi ya kutumiwa na wanasiasa, huku akiwasuta wapinzani wake kisiasa kwa kuendeleza siasa za uchochezi.
Tumewaonyesha wale ambao wanataka kutumia rasilimali za county ama rasilimali za provincial administration vibaya, ati wananunua vijana wapigane, tuwaambie shame on you. Sijui kama tunaelewana. Yes, hizo pesa ambayo mnatoa, kwendeni patia mama mboga wako na shida kubwa, waendelee na biashara, ama pelekeni kwa bodaboda wako na shida.
Ziara yake katika eneo hili inajiri siku chache tu baada ya waziri wa usalama Fred Matiang'i kuzuru eneo hilo. Eli Logova, TV47.
Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliongoza hafla ya ufunguzi wa hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta katika kaunti ya Kiambu. Akizungumza wakati wa ufunguzi huo, Rais Kenyatta alisema kuwa serikali yake imejitolea katika kufanikisha afya kwa kila Mkenya. Hospitali hiyo iliyoanzishwa na Chuo Kikuu cha Kenyatta inatarajiwa kupunguza mzigo mkubwa kwa hospitali ya Kenyatta hapa jijini Nairobi.
Facilities that ensure good health care to the entire population, regardless of their financial ability. I particularly wish to recognize your unwavering support for the construction of an additional 19 facilities in Nairobi to ease the pressure on Kenyatta National Hospital and other referral hospitals, including this one.
This hospital is our nation's fifth public level 6 referral hospital, and it also serves as a center of excellence in medical education and research. As an affirmation of its place, since it's opened its doors to the public last year, over 60,000 patients have received diverse healthcare services, mainly in oncology, trauma, orthopedics, renal treatment, amongst others. Indeed, as my administration continues the rollout of the universal health coverage as one of the pillars of the Big Four agenda, fundamental engagements like today will become more common, and our nation will no doubt see a marked improvement in the quality of healthcare infrastructure, while also securing expansion in access and affordability of healthcare services across the entire country.
Na mtazamaji, sasa tuelekee katika ukanda wa Pwani, na ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga alifanya safari ya kuelekea kule katika kaunti ya Taita Taveta kuweza kupigia debe mchakato wa BBI na vile vile kuweza kupigia debe kupitishwa kwa mfumo wa tatu wa ugavi wa fedha za kaunti. Ni taarifa ambayo tulikuwa tumeandaa, na sasa moja kwa moja itazame vile ambavyo alikuwa akizungumzia masuala ya BBI na vile vile ugavi wa fedha za kaunti ambao umechukua muda mrefu sasa.
Basi amewasili hapa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kenya, mwakilishi wa
Na ndani ya BBI tumesema tunataka kuzidisha pesa ambayo inakuja mashinani, kupandisha kutoka asilimia 15 ifike 35 na zaidi. Sasa wanapata kwa mfano mpango wa pesa wa mwaka jana wanapata bilioni 316, lakini bajeti yenyewe ni trilioni 3 na zingine, yaani ni asilimia 10 peke yake ambayo wanapata. Sasa tukizidisha hiyo mara 20, tunaongeza 25 juu yake hivi ifike 35 kwenda juu, sio pesa itakuwa mingi zaidi. Alafu sasa tutatumia ile formula vizuri ya kugawa hiyo pesa. Sasa yule seneta wenu ndugu Mwaruma huyu amesimama imara, yeye ni mwanachama halisi. Nikiongea na yeye anasikia maneno. Alikuwa anataka kuwa chairman wa Public Accounts Committee, nikamwambia waachie tu wakati huu, wacha fulani achukue, na akakubali, mimi nitasubiri.
Na sasa mtazamaji, bado tukisalia katika ukanda huo wa Pwani, ni kwamba kivukio cha feri kimekuwa muhimu sana kwa wakazi na wafanyi biashara wengi katika eneo la Pwani. Kinasaidia sio tu kuvusha abiria bali hata bidhaa nzito kwa magari. Kivukio hiki kimetajika kwa visa vya kila aina vya ukosefu wa usalama, hususan wanaovuka kwa miguu. Mariam Mwachiro na taarifa hiyo kutoka Mombasa.
Kutokana na kuongezeka kwa visa vya ajali kati ya wanaovuka kwa miguu na wale wa magari au hata mikokoteni, hatua mwafaka zikachukuliwa kutenganisha feri za kuwavusha abiria wa miguu na magari. Ila tatizo kuu la msongamano wa watu lilisalia kuwa donda sugu, kuwapa kibarua kigumu wadau katika sekta ya uchukuzi wa huduma za feri, wasijue ni jinsi gani kitendawili hiki kitateguliwa. Suluhu ikapendekezwa kwa ujenzi wa daraja kwa watakaovuka kwa miguu ili kupunguza msongamano huo. Kandarasi kati ya serikali ya Uchina na mamlaka ya barabara za mijini nchini KENHA ikatiwa saini.
We have three sections. We have this embankment. It will not be on the side of the island.
Daraja lenyewe linatarajiwa kukamilika lini na litamsaidiaje mkazi wa pwani?
The public is expected to have a facility that will assist them cross the ocean channel seamlessly, and they will be able to, without much congestion that is existing today with the Likoni Ferry. This project is expected to be completed in January 2021. Yeah, the project has started. We are currently 3 months after the contract was signed.
Licha ya manufaa haya, wakazi wenyewe wanaonekana kuwa na hisia mseto kuhusiana na suala hili zima, tetesi kuu ikiwa ni ukosefu wa ajira kwa hamali na wafanyabiashara walio ukingoni mwa kivuko cha feri.
Itakuwa imetuadhirisha yani mahali pakubwa. Alafu kulingana na penye bridge itaanzia ni kama Posta, alafu inaanguka wapi huko Likoni? Inaanguka kama Mount Sinai. Hapo hivyo itakuwa imenidhuru hata pia mimi, kwa sababu siwezi chukua mzigo na nikatoa kama Posta mpaka Mount Sinai na ama tu, yani itakuwa imeharibia watu kazi watu wengi kazi, kwa sababu hata tuktuk hawezi lipa kutoka Posta mpaka avuke kule.
Na feri na watu mala mambo mengi, ajali ndogo ndogo, hiyo itapunguza.
Sisi wabangaizaji wa hapa na sisi watu wa beba beba, watu wa kubeba. Sasa pakisema pe kwa daraja tutakula nini? Na ambapo tuko watu zaidi ya 100 tunaokula kwa kupitia hiyo feri. Na hatuwezi kula mpaka tubebe.
All the people will be having maybe businesses on that side of ferry, if they can actually get some space, because we have space on the other side. We're also planning to have some to get some few eateries at the site where when they are waiting to cross, maybe they can have something. So maybe that's also an opportunity for the young people to take their business. Yes.
Kama unavyoona, ujenzi wa daraja la kivukio cha Likoni Ferry tayari umeshaanza na daraja hili linatarajiwa kukamilika mwaka ujao, mwaka 2021 mwezi wa kwanza wa Januari. Hata hivyo, tetesi kuu ni kwa wakazi na wafanyabiashara ambao wengi wamesema pengine nafasi za kazi na biashara zao zitafungwa pindi daraja hili litakapokamilika. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Mariam Mwacharo.
Na mtazamaji, tukielekea katika kaunti ya Trans Nzoia ni kwamba wauguzi na maafisa wa maabara wanaohudumu katika hospitali ya rufaa ya Kitale ya kuwatenga wagonjwa walioambukizwa COVID-19 wamesitisha huduma zao kwa kile wanachotaja kama kutokuwepo na mazingira bora ya kufanyia kazi. Mwanahabari wetu kutoka eneo hilo Boniface Barasa anatuarifu.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa muungano wa wauguzi tawi la Trans Nzoia Edward Cheruiyot, huduma za matibabu katika hospitali hiyo ya kuwatenga wagonjwa maradhi ya COVID-19 zimesitishwa hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa.
All the services in this isolation center shall remain paralyzed until when the union is able to agree that all the issues that have been affecting our members have been amicably resolved.
Tunataka muache kazi. Mimi niko tayari kuenda kwa niaba ya laboratory officers na hata nurses na clinic officer na wote jela. Ni heri hata ukae jela utakula kuliko kukaa Mount Elgon Isolation Center ambapo hakuna chakula.
Wauguzi hao wamesema kuwa mwajiri wao amefeli kuwapa mazingira hitajika katika kukabili msambao wa maradhi tandavu ya COVID-19.
We are saying our members have suffered gross abuse. Even the patients, the critical patients we take care of here, do not get food. They have brought food by Their relatives from home, and this is called a county isolation center that is coordinated by a county team. Our workers who work here, unfortunately, are exposed.
Wauguzi wanapotangaza kusitisha huduma muhimu kipindi hiki kigumu, taifa linapokabili maradhi ya korona, wanaharakati wamekosoa serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kwa kufumbia macho maslahi ya wauguzi wanapokabili korona, hasa kutolipwa kwa mishahara kwa zaidi ya miezi miwili.
Hata wanajeshi ambao wanaenda kule Somali na kwingineko wanapewa motivation. Hapa wanaenda kutrainiwa chini ya miti na hakuna kitu wanapatiwa. Mtu akiongea kwamba utakufuta, kwamba ukifanya hivi utademote, utapigwa transfer. Hiyo tumefika wapi? Mwisho. Hatuwezi kubali watu kufa hapa na kuhangaisha kwa sababu ya watu wachache.
Tumeongea kwa county government kupitia gavana kwa muda wote, lakini hajaweza kushughulika. Hatuwezi kuweka wafanyikazi katika maabara bila vifaa vinavyostahilika.
Kaunti ya Trans Nzoia inaingia katika orodha ya kaunti nyingine zinazoshiriki mgomo wa wauguzi, huku serikali za kaunti zikijitetea kuwa utata huo umechangiwa na malumbano ya seneti kuhusu ugavi wa mapato kwa serikali za ugatuzi. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo yake Boniface Barasa, ndipo tunahitimisha taarifa hizi za Matukio Mtambuko awamu ya saa 4, lakini nitakuacha na methali tukisubiri saa 6, na ni kwamba urefu wa kiburunzi hauzuilii mwaka mpya kufika. Tulianza Januari na tunaelekea Disemba. Jambo likianza lina mwisho wake. Wakwetu wananiita Joash Onsare na kutakia ukuwe na utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.